Ndugu mtazamaji, katika maisha lazima una malengo. Nikuulize, lengo lako ni nini? Malengo yako mengi na kila mtu anachagua kitu gani akipenda katika maisha yake, kwa sababu lengo ni dira ambayo inaongoza mwili wako, akili yako na nguvu zako zote katika sehemu moja. Kuna malengo ya kiafya, unataka uwe na afya namna gani? Labda una kilo nyingi sana, una kilo 100 sasa hivi, unataka upunguze kilo zako mpaka kilo 60 au 70. Make that, kama if that is your goal, then tunasema hilo ni lengo ambalo umeliandika na una mchakato wa kulitimiza. Malengo yako mengi, kuna lengo la kielimu, labda unataka uwe na elimu ya aina gani? Unataka mwanao aende shule ya aina gani? Unataka umiliki nyumba nzuri kwa muda gani na nyumba aina gani? Malengo ni kila mtu anayo. So lengo ni dira ambayo inaongoza mwili wako kutokea sehemu ya kwanza ulipokuwa mpaka kufikia sehemu ya mbali zaidi. Kwa kila mtu mwenye malengo huwa anafanikiwa kwa sababu anajua kitu gani anachokitaka hasa katika maisha yake. Lakini kwa changamoto nyingine kubwa ambayo itakupitia katika maisha yako kama utaishi maisha bila malengo. Kwa nini usipokuwa na kitu gani ukifanye au jambo gani utimize maishani mwako, utakuwa siku zote ni mtu ambaye unatumwa na watu wengine kila siku. Je, unapenda maisha ambayo unaishi sasa hivi? Unamtimizia ndoto mtu mwingine afu ndoto yako kutimizie nani? Kwa hiyo katika maisha ambayo unaishi bila kuwa na plan kitu gani hasa unakitaka, utakuwa ni mtu ambaye unatimizia ndoto watu wengine kila siku. Lakini jambo la pili, jiulize kama unaishi bila malengo, kuna ile hali ya kuishi mazingira usiyoyapenda. Unaishi nyumba ambayo huipendi, labda unaendesha gari ambayo hulipendi, mwanao yuko shuleni ndio anasoma, lakini shule anayosoma huipendi, nguo unazovaa labda ndio ni nguo umejistiri vizuri, lakini nguo pia unaweza usizipende. Kwa katika maisha vitu vingi sana vinatokea katika maisha yako kila siku, na vingine labda vinakuvutia, unakuwa na hamasa navyo na kutabasamu, na kuna vingine ambavyo vinakutia huzuni na unyonge kwa sababu tu hukuweka maamuzi ya busara tangu siku ya kwanza kusema kitu gani hasa unachokitaka. Ndugu yangu mtazamaji, leo tunaongea pamoja hapa katika safari ndefu ya malengo, tukaweza kujua namna gani tutatimiza vitu vingi zaidi. Lakini jambo jingine ufahamu kabisa, ukiishi bila malengo kila siku unakuwa ni mtu ambaye unaishi katika maisha ya chini. Unakuwa ni mtu ambaye unatazamwa kama mtu mwenye grafu ya chini zaidi. Wenzako wanafanikiwa, wanapanda juu zaidi, wewe ukiwa bado uko sehemu ile ile moja. Kwa hiyo bila malengo unakuwa ni mtu ambaye hutosaidia mtu, hutokuwa na msaada mkubwa katika jamii yako na kuzunguka, na utakuwa na huzuni mara kwa mara kwa sababu maisha unayoishi sio yale ambayo unayatamani, bali unaangalia wenzako kila siku. Yep. Lakini pia kuna hiyo niseme ni kwa nini uwe na malengo. Kuna faida nyingi kuwa na malengo pia. Ukiwa na lengo kitu gani unataka maishani, kitu specific, nataka jambo fulani katika maisha yangu nitimize, tunasema wewe mtu ni mtu ambaye unakuwa better person. You becoming better person. Kwa maana unakuwa na target kitu gani unakitaka, unachunguza vitu gani vya kufanya na vitu gani ukae, sehemu gani ukae, marafiki gani ambao ni bora ukawa nao katika maisha yako kila siku na marafiki gani wa kuwaacha. Mtu mwenye malengo anakuwa better person kwa maana ndani yake ana develop vitu vikubwa zaidi. Anakuwa mtu mwenye mipango na mtu anakuwa mtu bora katika uwezo wake wa akili, mazungumzo yake na hata maeneo anayokaa na watu wanamzunguka. Sio hilo tu, mtu mwenye malengo pia, jambo jingine ambalo ni faida kubwa sana kwake, anachunga sana muda. Swala la kulinda muda ni swala zuri kwa sababu katika maisha yako unapokuwa unalinda muda ni kitu ambacho watu wengi nawashinda. So wenye malengo pia huwa wanatimiza mambo yao katika wakati mwafaka, na wanajua muda huu niliokuwa nao masaa 24 ya siku ni masaa 24 ambayo kila mtu anayo. Bill Gates anayo, Bakhresa anayo, Richard Mengi anayo, na hata wewe pia unayo masaa 24 kwa siku. Lakini haya imewafanya wale wafanikiwe zaidi katika upande wa kifedha, lakini wamefanya wewe ubaki hapo hapo sehemu ulipo. Kila mtu anachagua atumiaje masaa 24 yake ya siku. Kwa hiyo ni faida pia nyingine ya kuwa na malengo. Ukiwa na malengo unakuwa mtu ambaye unachunga muda wako utumieje. Nadhani tuko pamoja ndugu mtazamaji. Jambo jingine, ukiwa na malengo ni mtu ambaye unachagua hata marafiki gani wa kuwa nao, kwa sababu rafiki ukimchagua, unachagua rafiki kulingana na target, njia gani unaipitia. Kama unataka kuwa mcheza mpira mzuri sana, uwe mtu mwenye sifa kubwa katika soka, lazima utatafuta watu ambao wana uwezo mkubwa katika soka. Wawe marafiki zako, aidha kuangalia video zao, kuongea nao, kuwauliza, na pia kuattend mazoezi kwa coach ambaye anafanya vizuri na pia watu wanamsifia. Ukiwa unataka uwe mtu bora zaidi, utatafuta watu bora kukuongoza. That is life. Na lazima uwe ni mtu wa namna hiyo. Na mtu mwenye malengo siku zote huwa ni mtu ambaye anapunguza kulalamika, kwa sababu kuna kulalamika na kuna kunungunika. Sasa watu wanalalamika sana, too much complaints, kila siku anaona anakosewa yeye tu, dunia ni mbaya, watu wabaya, anatafuta kazi, watu wampe kazi, kila siku anadhani maisha ni kupewa kupewa tu, acreate mambo mwenyewe. So watu wenye malengo ni watu ambao wanakuwa watu bora kwa kila kitu, kuanzia muda, self development, kila siku anajiongezea uwezo wake wa Vitu mbalimbali, anatafuta rafiki bora kuwa nao. Lakini pia jambo jingine, awe limbukeni, kwa sababu kila siku unavyotembea dunia inabadilika kila siku na mambo mapya yanatokea kila siku. So ile tabia ya kubadilika na upepo wa mazingira, mtu mwenye malengo hayuko hivyo. Anachagua kitu kimoja, anasema nataka kitu hichi na nakomaa nacho mwanzo mwisho. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, lazima utambue kuwa malengo jambo la msingi sana. Na katika maisha yako make sure unachagua kitu kimoja ambacho nadhani hichi kitu kitakufaa na kitu bora bora katika maisha yako. Haya ni maisha yetu. Mtu mwenye malengo pia ni mtu ambaye fikra zake anapevuka fikra, anakuwa na fikra ambayo ni very active. Yeye muda wote anakuwa anafikiria positive side, si mtu wa negative. Mawazo negative ni mawazo hasi. Yeye kiasi anafikiria upande mbaya tu, kwa anakuwa sema dunia mbaya na vitu kama hivyo. Lakini mtu mwenye malengo anakuwa always mtu katika mitazamo chanya. Labda niseme kidogo, watu wengi wanazungumza kuhusu malengo na watu wanazungumza, mojawapo ni watu ambao wamefanikiwa sana kama Brian Tracy kazungumzia kuhusu goals na akatoa kitabu cha goals. Lakini pia kuna Jack Ma ambaye ni bilionea mkubwa sana, nadhani tajiri namba 1 wa nchi ya China na founder wa Alibaba, alizungumza pia malengo. Kuna Warren Buffett pia, watu wengi wamezungumzia malengo, goals. Labda niongee kuhusu Brian Tracy. Brian Tracy alituambiaje? Brian Tracy anasema kila mtu alifanikiwa katika maisha yake akafanya mambo makubwa zaidi. Mtu huyu ukimfuatilia kwa makini unasikia ni mtu alikuwa na target kitu gani anakitaka katika maisha yake, na alipanga mipango ambayo kila siku anatekeleza kidogo kidogo kila siku kumfanya afikie pale anapotaka afike. So hakuna aliyefanikiwa katika maisha bila kuwa na malengo. Hiyo ni moja katika maneno ya Brian Tracy. Hakuishia hapo pia, lakini Jack Ma aliulizwa katika interview moja, aliambiwa unadhani what is your greatest fear? Unadhani hofu yako kubwa ni nini katika ulimwengu wa sasa hivi kadri tuliokuwa nayo? Jack Ma akasema kwa kifupi, hofu yangu kubwa mimi ni vijana. Vijana sasa hivi wanakata tamaa mapema sana. Vijana sasa hivi hawana malengo, na vijana wa sasa hivi wengi wao wanategemea tu kupewa kazi, sio job creators. So hili ni bomu ambalo wanategemea italipuka baadaye, muda sio mrefu bomu litalipuka. Vijana wengi tunaishi bila malengo, tunategemea kazi, tunalalamika zaidi. Huyu ni Jack Ma anasema vijana tu tuko namna hiyo. Hakuishia hapo tu, lakini kuna mwingine kama Warren Buffett. Warren Buffett ni mmoja bilionea wakubwa wa Marekani na kidunia pia. Katika maneno yake ni mmiliki wa makampuni mengi ya kibiashara na makampuni na majumba pia na majengo na mahoteli. Huyu Warren Buffett siku moja alikuwa anazungumza, anasema kwa nini, aliulizwa swali katika moja ya interview zake, unadhani kwa nini mabilionea wengi waliofanikiwa wengi ni watu wazee, watu wazima, sio vijana? Akasema sio kosa la vijana. Ukiwa kijana vipaumbele vinakuwa ni vingi ambavyo sio malengo, sio kujiwekeza. Cha kwanza inakuwa ni mavazi, kipaumbele kingine ni swala ya mitoko onekane nje, na swala lingine inakuwa ni mapenzi, mahusiano. So vijana wengi vipaumbele vyao ni mavazi, mitoko na mahusiano. Mtu kama huyu ni ngumu kuwekeza kidogo kidogo kwa future yake baadaye. So vijana sasa hivi unaweza kutoa tumekaa tunalalamika kila siku maisha yetu magumu, tuna move on na bata kila sehemu, bash nini nini. No problem. We are happy, we are enjoying life, okay? Lakini ni ngumu kwa kijana sasa hivi kuwekeza kidogo kidogo anachokipata kwa maisha yake ya baadaye, kwa sababu kijana huyu huyu amewekeza zaidi katika masuala ya starehe, mahusiano na mavazi. Kwa sio makosa ya kwako, wala usilaumu serikali, usilaumu mtu mwingine yeyote, bali jilaumu mwenyewe. Bill Gates kuongea siku moja anasema, ukizaliwa maskini that's not your problem, but if you die poor that is your problem. Ukizaliwa maskini sio dhambi, sio laana na sio kosa lako, kwa sababu watu wengi wamezaliwa na wazazi maskini. Lakini ukishafahamu fursa namna gani ya kufanikiwa maishani, ukapewa malengo namna ya kuseti malengo yako, tunasema wewe ni mtu bora kabisa na utafikia mbali. So ukifa maskini umeamua mwenyewe. Na udhani kama lengo lako sio masuala ya utajiri, sasa tuseme katika masuala ya kielimu shuleni. Ukidhani kila siku unawasifia, unapiga makofi unaopata Division 1, unapiga makofi watu Tanzania 1, TO wanaongoza maisha katika mashule yao na kitaifa, unapiga kila siku makofi, wewe utapigiwa lini? Wadhani lini utakuwa na nafasi kama mwanafunzi uko wako pia ukae mbele kwenye magazeti, yaani uonekane kama wewe ni mwanafunzi ambaye umeongoza, alafu ukoo ukajisikia raha kutokana na wewe. Kwa nini uwe wewe? Kwa sababu gani hujaweka kipaumbele malengo yako ya kishule, kielimu, uwe mtu wa kwanza, uongoze taifa ili uje become better person. Wanaolalamika sasa hivi ni watu ambao hawakuwa na malengo, ndio maana sasa hivi pia hawana anachokishika. Kama huwezi kuwa na lengo, ni sawa na mtu ambaye anapiga mpira penalty alafu haoni goli lilipo. Huyu mtu hata apige miaka 10, miaka 20 hatofunga kwa sababu goli halioni. Hawezi kupata mpira huo. Utakwenda nje au atapiga chini. Yes? Kwa hiyo maisha bila malengo ni matatizo makubwa sana. Pia hata katika mahusiano, unaposema nataka namdate huyu mtu tuje kuwa pamoja katika ndoa. Kama lengo lako ni ndoa, that is very nice. Ni nzuri kwa sababu una date for a purpose. Una lengo rasmi la kumpenda huyo mtu. Je, lakini una vigezo gani unavitaka kwa huyo mtu? Labda umri wake, elimu yake, umri ya nini, jinsi anavyoonekana, muonekano wake, tabia yake, je, inaendana ya kwako? Pia angalia vitu vingine basi, ukoo wao, hali ya kifedha pia, na kwako vipi?
Interest zake anazozipenda kama ni clubs, kama ni muziki, anapenda sana, anapenda movies, anapenda kusoma vitabu, anapenda kuogelea, anapenda kukaa na marafiki. Unadhani vitu hivi vyote ni malengo yako? Wewe unapenda mtu mwenye aina hiyo. So kama una target mpaka sasa hivi anatafuta mtu mwenye vigezo kama hivi ili aje kuwa na mimi katika maisha yangu, na mimi pia ni mtu bora kwake. Tunasema kila siku utakuwa unahangaika na maisha, ukiamini kama maisha yako yatakuwa ni bora katika mahusiano, kumbe uko na lengo la mtu gani unayemtaka katika maisha. So kila kitu unachokiona maishani kimekamilika kwa sababu malengo. Watu walikaa chini waka design kitu wanachokitaka. Kila kitu kinawezekana hivyo. Mwanao unapoona sasa hivi anasoma shule nzuri, good. That is nice. Lakini pia kuna watu wengine wanalalamika shule za watoto wao, lakini wanafanya chochote kile kuhusu mabadiliko. Wanaona shule ya mtoto labda anakwenda, hawapendi mazingira yale, na wanakaa wanaangalia tu, wanahuzunika, wanasema serikali mbaya na nini. Lakini kwambia tu mtazamaji, kila uliona leo imefanywa kwa mipango maalum. Kama shule ya mwanao huipendi, unaweza kubadilisha kitu. So badilisha leo. Choose what you really want in your life. What you really want in your life. Kitu gani hasa unakitaka? Kitu gani unachotaka hasa katika maisha yako? Kichague hicho, kiandike, kibandike sehemu, kizungumze sana, na utapata watu ambao watakuunga mkono, watakuonyesha shule gani bora kwa mwanao. Mwingine wanatabasamu na kucheka pia ikibidi. Unapoona mwanafunzi amekaa yuko chuo hostel, katika rumu yake pale ndani kabandika picha ya mwanamuziki, kabandika picha ya msanii ukutani. Mwanafunzi huyu anajiaminisha kama mimi ni mwanafunzi wa chuo au mimi ni mwanafunzi wa shule sekondari, leo yuko mwanafunzi bora katika masomo yangu. Yeye anasomea uinjinia au anasomea udaktari, lakini pichani kuna picha ya msanii wa muziki, msanii X. Huyu mtu tofauti kabisa katika upande wa brain, messages zinazokuwa ni contradictory messages. Picha aliyoweka kipaumbele zaidi ni picha ya malengo. Malengo yake unataka yeye ni malengo aliyobandika ukutani. So as long as unabandika picha katika ukuta, hiyo ndio fix in katika sehemu yako ya ubongo, inakaa muda mrefu sana, na ubongo unaonyesha njia kama hichi ni kipaumbele zaidi. Reticular cortex part of the brain itakuonyesha kama hii sehemu kitu hichi ni kitu bora zaidi. Itatafuta watu wa namna hiyo kila siku. Utakuwa unapenda kwenda clubs, unapenda kusikiza nyimbo zake tu mtu huyo, unapenda kila siku kuwa ni sehemu ya mafans wake, una follow Instagram, Facebook, una like picha zao sana, kwa sababu ni mtu ambaye umependa sana upande huo na sio upande wa masomo. So kila kitu unachokiona leo maishani kimekamilika kwako, hakijakamilika kwako, kinakutia huzuni, kinakupa furaha. Chochote unachokiona leo ni kwa sababu unataka mwenyewe ukipate. Anything you see on outside because you have developed that thing already on your inside. Chanzo unachokiona leo kwa sababu ushakidevelop mwenyewe ndani yako. So within, so without. Thank you. Lakini pia tukienda upande mwingine, nikwambie tu ndugu yangu mtazamaji, kuna makosa mengine huwezi kutimiza malengo kama hauna malengo. Lakini sasa kuna swala lingine la goal setting. Watu wengi wanatamani kuwa na malengo makubwa, lakini ukiwauliza wanasema ndio na malengo na malengo mengi sana, na lengo la kujenga hoteli, na lengo la kujenga nyumba, na lengo la kuoa, na lengo la kuwa mtu bora, na lengo kufaulu masomo yangu, na lengo kuwa msanii mzuri, mcheza mpira mkubwa, malengo mengi sana. Lakini ukiuliza nani kaandika malengo hayo, utaona hakuna hata mmoja ambaye aliandika hayo malengo chini. So kuna techniques fulani nataka niwaambie leo ndugu zangu watazamaji, uone kabisa kama una malengo yoyote na katika maisha yako unapenda kitu ukipate, lazima mambo haya yafanyike. Goal setting. Jambo la kwanza, lengo lako lolote ambalo unalo, kama ni lengo tuseme mfano gari, lazima uwe very specific, useme aina gani ya gari, na ikiwezekana uwe na picha ya gari hilo, upate picha kabisa ya gari hilo, ukalibandika sehemu, au ukawa na dream book yako au na dream board, unaliona gari kila siku, na hata ikibidi barabarani natembea gari hilo, unafurahi kuliona. So upande wa kushoto wa brain yako kuna upande unaitwa ni left side of your brain, inadili na masuala ya logic, masuala ya thinking, choices that you make every day. So unapokuwa unafikiria kitu gani unakitaka, kama ni gari useme nataka kuwa na gari mwaka huu, lazima useme aina gani ya gari, utalipata wapi. So kama gari unataka kama Range Rover mfano au Discovery 4 nyeusi, tafuta picha yake, ibandike sehemu, izungumze pia. Okay? Lakini upande wa pili wa brain lazima uwe na connection na upande wa kwanza, part ya kwanza left side of the brain lazima iwe na mahusiano na connection ya part upande wa pili ambao right side of the brain. Right side of the brain, upande wa kulia wa brain ni upande ambao unadili na masuala ya feelings, emotion. Yes, unapozungumzia Range Rover au Discovery 4 au nyumba nzuri, lakini lazima picha ya nyumba gani unaitaka. Upande wa pili kuwa na feelings, unadhani unajisikiaje siku ambapo utaipata nyumba hiyo? Watu wengi wanaandika malengo chini, lakini hawana feelings of attachment ya anachokitaka pia na hisia zake za ndani. Anasema tu mimi nataka kuwa na lengo la, mimi lengo langu ni kununua gari, lakini aseme gari gani. Lakini pia hata umuone ndani yake kama kuna burning desire, kuna kitu kinamchoma sana ndani, the big why, kwa nini anataka hilo gari. So lazima uwe na sababu za msingi za nataka kitu hichi, lakini ndani yako kuna msukumo mkubwa wa kuonesha hicho kitu unachokitaka kwa sababu gani za msingi. Unataka try to imagine, yani siku ambayo unajua kama kwa mfano nipo ndani ya hoteli yangu, si unakaa unafikiria hoteli hii ni nzuri sana kiasi gani, Nikiwa ndani ya hoteli una imagine kama watu wanaingia mule ndani, unaona kabisa yani kuna watu wanajaa, wanalipa pale, na wewe unakuwa unaingia, kuna semina zinaendelea. How do you feel? Kama una ndoto yote, kama ni hoteli au nini, unafikiriaje pale ambapo watu wanajaa hotelini kwako, watu wanakuja sehemu ile kuambia asante, au watu wanakuwa wanafanya piga picha na kurekodi video zao? So nikasema hivyo, ukiwa na lengo lolote lazima unapata ya pili, part ya feelings. Uwe na sehemu, fungamanisha lengo lako kwa picha halisi, lakini pia uwe na feelings na hicho kitu. Useme tu lengo langu mimi kuwa wa kwanza, kuongoza. Try to imagine ukiongoza unajisikiaje? Yes. Kwa hiyo ukiwa na ile feelings ya ndani, upande kwa sababu upande wa pili, right side of the brain mara nyingi inadili na masuala ya subconscious mind, inadili upande wa subconscious mind, upande ambao kazi yake ni ku accept tu, upande wa logic. Left side of the brain masuala ya conscious thinking, masuala ya uamuzi tu unakitaka, choices you make every day, logic part. Kwa hiyo ukifikiria kile upande wa kupenda, upande wa pili, upande wa subconscious mind pia unakupa feelings kwa mujibu wa ulichokitaka. Na mara nyingi hapo utajikuta huwezi kulala usiku kwa sababu nitalalaje usiku mimi ndoto yangu haijatimia? Nitawezaje kusoma mimi leo niache mapema kabla sijapata division 1 kali namna hii? Nachokaje on the way? Natafuta gari labda, kidogo kidogo na dunduiza pesa zangu kidogo kidogo nitimize ndoto yangu. Hutolala njiani kwa sababu gani? Lazima ndoto yako itimie. Nitatoa story moja ya rafiki yangu mmoja wa graphics designing. Huyu rafiki yangu muda mrefu anatafuta laptop ile ya Apple. Siku moja nakaa naye ananiambia, bro vipi? Analalamika maisha magumu, lakini kucheki katika akaunti yake ananiambia akaunti yake ya simu inaonyesha ile Tigo M-Pesa kuna kama 1,200,000. Anakwambia hali yangu ni ngumu sana. Anambia hela unayo ya nini? Anasema no. Hii hela natafuta kununua laptop nyingine kwa sababu laptop nilikuwa nayo mwanzo imecrash. So najinyima kila kitu, kila siku silali, sina nini. Ila ninaipata kidogo kidogo natunguliza mpaka nipate kununua Apple kwa ajili ya kazi zangu za graphic designing. Huyu mtu kabisa anapata feelings inside kwamba anataka laptop ya namna gani, na anavumilia maumivu, anajichoma kila siku, mwisho wa siku ameinunua. So hawa ni watu ambao wanatimiza malengo yao. Lakini katika hiyo jambo la kwanza nimezungumza. Jambo la pili, kuna techniques na namna ya kufanya malengo yako yakae sawa. Unapoandika malengo yako, lengo lazima liandikwe. Nimesema tangu mwanzo, ndugu mtazamaji, nadhani tuko pamoja, sawa? Lengo unapoliandika kuna vitu vya kuzingatia. Kuna makosa tunafanya katika masuala ya kuandika malengo. Kosa la kwanza tunalifanya ni ile kuandika katika lugha inayotumika. Usiandike lengo lako katika lugha ya negative, yani lugha hasi. Kwa mfano rafiki fulani amekukwaza. Ukaandika lengo kuanzia leo sitokuwa na rafiki X. Ukiandika lugha kama hiyo ni lugha negative. Katika magoal, katika malengo ukiandika lugha negative unakosa connection kati ya upande wa logic part na subconscious mind, kwa sababu subconscious mind haielewi lugha negative. Inaelewa kauli inayopelekwa kule kama ni sita au sitaki, sipendi, anajua kama ni kauli ambazo zina maagizo. Anatafuta mwili wako kuunganisha sehemu ya upande huo upande hasi. Kwa hiyo kwa program ni kufanya mambo hasi zaidi kuliko mambo chanya zaidi. Kwa hiyo jitahidi sana kuandika lugha ambayo ni lugha chanya. Kwa mfano, baada ya kusema kuanzia leo sitokaa tena na watu fulani, unasema kuanzia leo nitakaa sehemu, kuanzia leo ninakaa sehemu yenye kunipa furaha. Useme kuanzia leo sitokaa na watu wanaonikera. Sema kuanzia leo ninakaa sehemu inayonipa furaha. Okay? Labda useme kuanzia leo sitokuwa, mtu mwingine anasema hivi, kuanzia leo sitaki tena kuolewa. Umeweka nguvu katika swala la don'ts, sitaki tena kuolewa. Umefocus katika upande wa negative. Ni makosa makubwa sana kwa sababu unapofikiria swala la kutopendwa au kutopenda, umefocus katika negative side. Maana yake kuwatengana na mtu. Kwa nini useme kuanzia leo, kuanzia sasa hivi nimeamua kujipenda mimi mwenyewe zaidi kuliko kitu kingine chochote duniani? Unaamua kujipenda wewe zaidi kuliko chochote kingine duniani. Then lengo kama hilo unaandika chini kuwa nimeamua kujipenda, right? Sio sipendi tena, sipendwi, sitopenda tena. Makosa makubwa. Lakini pia swala lingine useme jambo lote kama mfano kuanzia leo mimi sipendi au sipendi kufanya kitu fulani. Masuala don't, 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 achana nayo. Kwenye masuala goal setting tumia positive words, andika. Jambo lingine tumia present tense, lugha wakati uliopo. Usio kasema mimi mwakani nitajenga au nimefikiria kuandaa au nimeamua kufanya au ninaamua kufanya. Usio kasema pia kitu kama mwezi wa 6 nitafanya hivi. Katika upande wa goal setting hakuna future tense, kuna present tense only. Kwa hiyo ni bora ukatumia malengo na ukaandika lugha wakati uliopo, kama ukasema hivi, leo hii nimeamua kuanza mchakato wangu wa kutimiza, wa kununua gari langu Range Rover Discovery 4 ifikapo, yani nimiliki ifikapo tarehe 20 mwezi wa 5 2020. You see? Leo hii nimeamua kujipenda zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Leo hii nimeamua kuwa kwanza darasani na ninaonesha Katika design, na nimeamua kuwa kwanza darasani na nitafanya kile kiwezekanalo kuwa wa kwanza kutimiza ndoto langu. So lazima useme malengo kama hayo kwa kuonyesha lugha ya wakati uliopo na ujionyeshe kama ni mtu bora kabisa. Si usitumie lugha za future tense wala usitumie negative words. Haya maneno mawili ya msingi sana kuandika malengo yako. Unapoandika zingatia, tumia lugha ya wakati uliopo kwa sababu ni lugha ambayo inatoa connection ya moja kwa moja kati ya upande wa logic side of the brain na upande wa feelings na emotional side of the brain. Kwa kitu cha msingi sana kuzingatia, ndugu yangu mtazamaji. Yep. Kwa jambo jingine la kuzingatia hapo, baada ya kutumia lugha mbili, hiyo positive side na maneno ambayo nimesema, tumia present tense na pia utumia positive words only. Usitumie maneno ambayo ni hasi wala usitumie future tense. Watu wengi wanasema mwaka mpya umeanza, kwa mwaka huu nitafanya. Ukisema nitafanya, just wishes, hiyo ni wishes, na huwezi kuandika goals katika future tense. Ukisema mtu, kuna mfano kama huu, unapokaa na mtu ukasema hivi nitakupiga, au pia ukamwambia mtu ninakupiga, ninakupiga, ipi inatia nguvu au ipi inamtia hofu yule mtu? Nadhani ukimwambia ninakupiga inatia msukumo zaidi. Kwa katika malengo yako tumia lugha ya wakati uliopo, inatoa mshikano mkubwa na inasukuma moja kwa moja upande wa pili, upande wa subconscious mind, ni upande wa feelings ambao utakuonyesha namna gani mwili wako act kwa mujibu wa maagizo unayopewa kila siku. Thank you for that. Lakini pia niwaambie kitu kingine kizuri pia. Ukishaseti upande wa kwanza, upande wa pili lazima utafute kitu ambacho specific. Kama unasema tumetumia lugha iliyopo wakati uliopo pia, lakini umetumia pia swala la present tense, lugha wakati, yani present tense pia na umetumia positive words, I mean, maneno chanya na pia umetumia wakati uliopo, lazima useme what really thing that you want. Kitu gani hasa unachokitaka? Kitu kimoja specific. Jambo la pili useme when, lini unataka ukitimize. Goals isipokuwa na kitu specific na isipokuwa na deadline inakuwa just wishes. Watu wengi wanaposema nataka niwe mnene, yani nipunguze unene, asemi kilo ngapi kwa siku au kilo ngapi apunguze kwa mwezi au apunguze kilo ngapi ndani ya muda fulani, asemi. Kwa lazima iwe specific. Shida yako ni nini? Na kuanzia leo nimeamua kupunguza kilo 10 ndani ya miezi 6. Nimeamua kupunguza kilo 10 ndani ya wiki 2. You have to say like that. Okay, nadhani nimeeleweka vizuri. What really you want and by when iwe imetimia. Upande mwingine tunasema ni upande wa mambo matatu, lazima vitu vitatu. Big why, 3 whys. Mambo matatu. Jambo la kwanza, lengo lako ukitaka likufikishe mbali na utimize lengo hilo, lazima ulifungamanishe na vitu vitatu. Cha kwanza, fikiria lengo hili katika upana wake mkubwa sana, na upana mkubwa ni upande ambapo unafikiria lengo hilo to the world, unafikiria ulimwengu mzima. Kwa mfano, nikichimba kisima hichi, ninapochimba kisima hichi, ni watu wangapi watanufaika na maji haya? So umezungumzia jamii, sio wewe. Ukitai lengo lako na jamii, inakufanya unakuwa na msukumo mkubwa wa kupambana zaidi ya pale ambapo ungefanya kwa lengo lako mwenyewe binafsi binafsi. So watu wengi wanafikiria malengo yao katika nafasi ya kwanza kuwa mimi, mimi nataka, ninataka, ninataka kwa ajili yangu mimi. You see? Ungesema natimiza, kwa mfano nanunua gari. Gari ziko mbili, unaweza kununua Coaster, kununua gari nyingine yote. Mtu ananunua gari Coaster, labda anasema nanunua gari hii kuwasaidia wanafunzi waweze kuwahi shuleni, lakini pia jioni ifanye kazi ya trips za mjini hapa ili ingize kipato. Mtu huyu anasema asubuhi apeleke wanafunzi shuleni kuwasaidia tu, lengo lake ni kubwa zaidi kwa sababu anapata baraka za Mungu, lakini pia anaona huruma kwa wanafunzi wanapambana kila siku mtaani kwa sababu hawana uwezo wa kupanda daladala. You see, mtu huyu anakuwa na msukumo wa moja kwa moja kwamba lazima atimize ndoto ya kununua Coaster. Kwa sababu gani? Jamii itampenda na Mungu atampa baraka. You see, so lengo lako lisiwe lengo dogo zaidi, lengo lazima liwe kubwa kiasi ambacho litakusaidia wewe mwenyewe kukua zaidi na pia utapata baraka kwa watu wengine. Kwa lazima lengo lako kufikiria vitu vitatu. Cha kwanza, to the world. Je, jamii, dunia itakukumbuka kwa kitu gani kwa kifanya? Jambo la pili, fikiria pia jamii iliyokuzunguka, nyumbani kwako au mtaani kwako au ukoo wako, kijijini kwako, watakushukuru vipi kwa jambo ulilofanya? Jambo la tatu, fikiria pia mimi mwenyewe nitakuwaje nikiwa na ndoto kama hii. So vitu vitatu msingi sana kufahamu hivyo, to the world, to people ambao nao, lakini pia wewe mwenyewe ndani yako. Sasa ushafahamu mambo matatu, unafuatia vitu vingine vitano vya msingi sana. Kila jambo moja, kama lengo lako ni katika dunia nzima, lengo lako katika jamii iliyokuzunguka, au lengo katika upande wa chini, upande wako mwenyewe binafsi, lazima pia uweke vitu specific activities ambazo utazifanya kila siku. Leo asubuhi ukiamka utafanya nini? Kesho utafanya nini? Siku moja, siku ya pili, siku ya tatu, asubuhi, mchana, jioni. Mambo gani utayafanya kila siku kutimiza lengo lako la kiulimwengu, lengo hilo hilo katika jamii yako, Na lengo katika upande wako. So lazima uwe na activities. Unadhani utanunua Costa. Je, mambo gani ufanye ili uweze kumiliki hiyo Costa? Utaweka kiasi gani benki? Utapata hela kwa njia gani? Utamuuliza nani? Costa bora inapatikana wapi? So lazima uweke activities za kuonyesha namna gani kila siku unapoamka asubuhi unafanya nini toward that dream. Kwa sababu watu wengi wanaweka malengo alafu wanadhani wamemaliza kazi. Hapana. Kuandika lengo chini kazi moja, na kuandika pia objectives, activities za kufanya kila siku kazi ya pili. Na jambo la tatu ni commitments, kila siku unavyofanya towards that dream, achievement of that dream. Kwa maana yake hapa tunazungumzia self discipline na daily routine, mambo yako kila siku unayofanya unapoamka asubuhi, triggering kuamka. Lakini routine pia unapofanya kila siku unapoamka, njia gani unatumia ili mwisho siku upate ufanye actions za kupeleka ndoto yako ile ambayo umeandika katika sehemu yako ya black, ile nini dream board au dream book. Yes. Jambo jingine, hayo mambo ninayosema matano unaandika kila siku, unaandika lazima uhakikishe unayafanya hata siku 7 za wiki. Kwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Jumamosi, Jumapili pia possible unaandika zote, kwa sababu kila siku unayopita lazima ndoto yako itimie. Kwa hiyo watu wanaotimiza malengo yao maishani ni watu ambao wanajua hasa wanataka nini, lakini pia mwisho wa siku wanaandika vitu vitatu vya msingi: dunia, kwake na jamii inayomzunguka, na pia amechagua vitu vya kufanya kila siku, na asubuhi anapoamka anafuata activities ambazo aliziandika kwa atazifuata asubuhi, mchana, jioni. Mtu mwenye malengo anatimiza, na mtu mwenye wishes huwa anazungumza kwamba nitatimiza, nita, nita, nita. Na nita huwa haijengi kwa sababu haujaipanga. Watu wanaotimiza malengo yao wameamua kufanya. So ukiamka asubuhi unafikiriaga nini? Kuendelea kulala ndoto yako, unaendelea kulala ili ndoto iendelee, au unaamka kutimiza ndoto yako? So choose to wake up and to go for your dreams, au kulala uendelee kuota. So this is your life and you choose how it's supposed to be. Thank you very much.